Oh yeah.
Yeah.
Hicho cha kwanza, lakini pia Magokoro, mimi sasa hivi nikiwa nafikiria kukutana na Fivara, nikiwa nasikiliza ngoma ya Fivara.
Yeah.
Kwa mfano kama leo nilikuwa najua Fivara anakuja, kitu ambacho kikubwa huwa natembea nacho Fivara anapokuja kichwani mwangu ni neno consistency. Oh yeah.
Yeah.
Na siku 7 zilizopita uliposti kwenye mitandao ya kijamii, X huko, Instagram.
Yeah.
Instagram hapo umeandika kabisa kwamba ukisikia neno consistency ni neno ambalo ndani yake lina vitu vingi kama vile discipline, showing up, learning, relearning, unlearning, risks, resilience, optimism pamoja na evaluation.
kuna maneno mengi, vitu vingi, yeah.
Alafu ukasema na mengine mengi.
Yeah.
Unaweza kuongeza maneno mengine unayohisi hapa ndani Yanafaa ndani ya nini?
yanafaa.
Ya neno moja consistency. Kwa mapana zaidi, kwa dakika kadhaa pia, consistency ni nini na kwa nini nabeba haya yote kivipi? Mtu anaweza kana jiuliza, lakini pia kupitia exclusive interview ya hapa tukawa tumemtoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
kwenda nyingine,
Karibu mwanangu.
Okay, consistency kwa tafsiri ya lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ni mwendelezo.
Oh yeah.
Kufanya jambo kwa kuendelea. Yaani kuendelea kufanya jambo, kuwa na momentum, kulirudia jambo, kulifanya mara kwa mara. Hiyo ni consistency. Na kwa nini naliamini sana neno consistency? Watu wote ambao ni wakubwa sana duniani, any great person that you know was consistent au is consistent kwenye kitu ambacho alikuwa anakifanya au anakifanya.
Oh yeah. Oh yeah.
Mfano tutaje leo labda Ronaldo ni bora kwa sababu gani? Consistency. Messi, Samatta, Michael Jordan, Kobe Bryant, Diamond Platnumz, Nikki Mbishi, Nash MC.
Oh yeah. Yeah.
Hawa watu wote ni watu wa Sugu.
Sugu.
Hawa watu wote ni wa consistency. FA, AY, wote hawa tunaongelea hapa, tunaongelea consistency. Na yani consistency ni neno kubwa sana. Yani ni kubwa sana kwa sababu gani? Assume mimi nimeanza mziki more than 14 years ago.
Oh yeah.
Umeona? Shuleni huko na nini, watu wakaona napenda kurap na nini hivyo. Imagine kama ningetoa track afu nikapotea, watu wangejua, ah, kumbe mshikaji alikuwa anatania.
Oh yeah, kuwa serious na kile kitu anachokifanya.
Mshikaji alikuwa anatania. So mpaka leo watu wanaona, ah, mwanangu mbishi nini hivyo. Yaani mimi, this is me, this is my life. Na consistency ni programming pia ujue.
Oh yeah.
Yaani you program people kwa sababu gani? Mfano kula mara tatu kwa siku, ile ni consistency na ni programming tayari ipo kichwani. Kuamka asubuhi ukasema hapa inabidi ni swaki, ni consistency na ni programming tayari ipo. Kwa hiyo inasaidia sana kwenye maisha kwa sababu inaweza ikakupa mfumo wa maisha, ikakutengenezea culture, lakini pia ikakutengenezea reputation, brand, ikakufanya ukaaminika kwa watu, lakini pia itakufungulia milango kwa sababu wanasema unaweza ukawa umefanya kitu mara 9 ukasema ukate tamaa, kumbe ya 10 ndo mafanikio.
Oh yeah.
Kuna story moja wanasema 3 feet away from gold.
Oh yeah.
Sawa, yani kuna watu walichimba madini, walivyochimba madini wakawa hawajapata yani madini ya kutosha, au tuseme hawakupata tu. Lakini walipoishia kumbe pale ni miguu mitatu kwenda kwenye dhahabu zilipo.
Oh yeah.
Jamaa wakauza vifaa, wakauza na mgodi. Watu walionunua vifaa wakaenda kuchimba. Ni, yani kama walikokoa tu kidogo titi.
Okay.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa consistent kwenye kitu unachokifanya, lakini pia kuna falsafa nyingine pia inakuja hapo hapo tu, brick by brick. Lazima ujenge tofali kwa tofali.
Yeah, tofali kwa tofali.
Yeah. Yaani watu lazima wazione hatua. Kwa hiyo consistency, brick by brick, hatua.
Oh yeah.
Watu lazima wazione process.
Hatujaifikiria pia kuja na merchandise zake labda.
Brick by brick yenyewe ina kitu kikubwa sana ambacho siwezi nikakiunveil hapa, lakini kipo kikubwa sana.
Oh yeah. Okay. Oh yeah. Okay.
Yenyewe itakuwa ni platform kama platform, na kukuongezea hapo hapo kwenye kitu chochote ili ubora lazima ufanye.
Yeah. Yeah.
Kwa wanangu nawapaga mfano mmoja, sijui kama utakuwa ni appropriate kusema hapa, lakini mfano ili uwe bora kwenye mapenzi lazima uyafanye.
Yeah. Yeah.
Wewe huwezi ukawa eti una show moja eti afu unasema wewe ni bora kwenye mapenzi. Achana na hapo mzee Magushapo, hivi usha imagine siku jua lisipotoka itakuwaje?
Siku maji yasipopatikana, siku kusipokuwa, siku mwezi usitoke.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo dunia ina revolve around consistency.
Au pasikuche. Oh yeah.
Dunia ina revolve around. Hebu imagine tukose chakula leo. Chakula kipo consistent, ndio maana tunakula bado. Maji yapo consistent.
Na ndio maana tunakiona kizuri pia.
Nature is consistent.
Oh yeah.
God is consistent. Kwa sababu watu wanaamini Mungu lazima atafanya kila siku.
Oh yeah.
Kwamba Mungu yupo, Mungu atatusaidia. Mungu is consistent.
Yeah.
Kwa hiyo ni neno pana sana.
Bana, neno pana sana bana, big shout out pia kwa mwanetu kutoka Asiri. Ghafla Binivua na ngoma yake inaitwa Fanya Usiache.
Yeah.
Usiache kufanya. Na inaingia mule mule pia kwenye consistency, si ndio? Lakini pia nataka kusikia kutoka kwa meneja Majojo. Hebu mwanetu tuambie, au sio? Tofauti ya Fiva and Friends na matamasha mengine. Yaani nataka kujua tu what is your uniqueness nyinyi kama Fiva and Friends, uniqueness yenu ni nini?
Na kwetu sisi utofauti wetu mkubwa mkubwa kabisa,
Yeah.
tunaalika wajasiriamali. Ya, tunakuwa na pop-up shops pale. Ya, mjasiriamali pia atauza bidhaa zake, atakutana na watu, unajua. Ya, mimi naona yani kwa hicho yani sisi kinatutofautisha na watu wengine, though kuna watu wengine wanafanya matamasha makubwa, wanafanya kwa ukubwa.
Yeah.
Sawa, waga wana hivyo vitu, lakini kwa sisi hicho cha kwanza, lakini kingine kuwa na sanaa tofauti tofauti.
Yeah.
Tunaenda hii hatua ya tatu, hatua ya nne, ya tano. Yani usishangae siku Fiva and Friends unamkuta mtu pale anacheza na manyoka.
Yeah.
Yani kuna ngoma tu za asili. Yani sisi utofauti wetu na matamasha mengine ndo hayo.
Okay.
Yeah.
Lakini nadhani Fivara pia kuna kitu hapo nataka kutuambia labda kutokana na kivipi Fivara na marafiki na tofautiana labda na shows zingine, matamasha mengine pia.
Utofauti. Mbili kamaliza Majojo, lakini kitu kikubwa sana pia kingine ambacho sisi tunacho, watu ambacho hawakijui, sisi tunafanya tamasha au ili tukio kwa kuzingatia themes.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Theme ya kwanza ilikuwa ni hatua ya kwanza.
Yeah.
Yaani ndo tumeandaa show yetu ya kwanza, tukio letu la kwanza. Kama mtoto ndo kama vile anataka kutambaa.
Yeah.
Unajua vile unavyomuona, ataanguka au anataka kusimama.
Yeah.
Hatua ya kwanza.
Oh yeah.
Tamasha la pili likaitwa Taswira Halisi, kwa maana ya kwamba tunakupa picha nzima ya Fiv and Friends kwamba ni tamasha la sanaa, na mtu yote aliyofika au ambaye ameona matukio ameona.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Kwa sababu sanaa zilikuwa displayed pale, michoro nje ya stage. Ukiachana hivyo, kuna rafiki wa Fivara Medi Boshen ametoka Morogoro huko, alikuwepo ka bless jukwaa na nini.
Yeah.
Tunaenda kwenye tamasha la tatu mwezi huu, Cheza na Rangi.
Oh yeah.
Tumehama kabisa. Yaani kwa hiyo sisi tuna utofauti mwingine wa Fiv and Friends, tuna themes.
Wana theme.
Kwa hiyo sisi usije ukashangaa kama Majojo hivyo kwambia siku unakuja unatukuta tunacheza na nyoka.
Oh yeah. Kwa kuongezea hapo Samiri ndo mgeni rasmi siku hiyo, sio?
Yeah. Exactly. Huyo ndo mgeni rasmi.
Oh yeah.
Na pia kitu kingine cha kuongezea, tuko tofauti kwa maana ipi kwenye branding.
Oh yeah. Yeah.
Sisi branding yetu ya tofauti mzee. Wewe mwenyewe unaweza ukaona tu hapa.
Oh yeah.
Legit, yani legit work mzee. Yani branding, marketing mzee, yani tunafanya sisi mwanangu, yani sisi kitu cha kuzingatia.
Yeah.
Sisi hatufanyi vitu vya Mwanza. Hatufanyi vitu kwa Mwanza, yani sisi hata da hatuna competition. Kwa sababu this, yani this is self-owned.
Very international. Yeah.
Self, yani ni bootstrapping.
Yeah.
Sisi watu wanaotupa nguvu hatuna makampuni. Imagine mpaka sasa hivi hatuna kampuni ile kwamba eti lolote lilotu endorse wala nini. Lakini tuko hivi.
Hapo mbona unaenda mbali mwanangu, tulikuwa tunakuja.
Exactly. Ndio nakupa sasa kwamba kwa hiyo unaweza ukaona hii kitu kilivyo.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo branding yetu, marketing yetu is very superb, huwezi ukafananisha na watu wengine.
Okay. Yeah. Kupitia kwenye pita pita zangu pia, Akhu pia unaweza ukatuambia kwenye pita pita zangu mwanangu, nilikutana na posti moja inaonyesha mmeenda jiji pale, na ilikuwa ni kwenye ofisi za utamaduni, sanaa na michezo.
Yeah.
Najua nyie ni wasanii, mna vitu vingi mnafanya. So kwanza miongoni mwa vitu ambavyo mlienda navyo ni pamoja na huu mchongo wa Fiva and Friends.
Yeah. Issue kubwa ilikuwa, unajua sisi tunafanya music, eh?
Yeah.
Na music tunaifanya katika, tumefika katika hatua fulani ambayo tunaweza tukaingia sehemu yoyote tukafanya kitu chochote.
But yeah.
Kwa hiyo kama unaweza ukaingia sehemu yoyote na ukafanya kitu chochote, Leo Maushapu siwezi nikakwambia kwamba unatakiwa uende Marekani afu una visa.
Oh yeah.
Umeshanielewa?
Oh yeah.
Lazima you will take time kuweza kutengeneza visa na vitu kama hivyo ili uweze kwenda.
Yeah, definitely.
Yeah. Kwa hiyo wale ni wazazi kwenye sanaa, wale ni walezi kwenye sanaa.
Yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo bila kuwa na wale watu, ina maana kuna vitu vingine vizuri zaidi unaweza ukavikosa. Kwa hiyo management ilikaa chini ikaona ili hata Fiv and Friends isipate changamoto tofauti tofauti za usalama na vitu kama hivyo, inatakiwa twende pale tukaonane na wao walezi wetu, kwa sababu wao ndio wanahusika na sanaa.
Yeah.
Lolote linaweza likatokea, chochote kinaweza kikatokea, wao ndio ambao watahusika na hicho kitu. Sasa kama hawatufahamu, kama hatujajisajili kwao, kama hatuna vithibitisho vya kwamba wao wanatufahamu, ni kitu gani ambacho kinaweza kikaendelea? Nadhani unaona hapo, mnaweza mkajikuta mmeenda kisheria zaidi, alafu nyinyi uzito ukaegemea kwetu sisi zaidi, kwa sababu tumefanya bila nini, bila kufuata sheria yoyote.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano mdogo tu, wewe ni Maushapu, Maushapu una haso zako, unaishi, unakula, unajitafutia mwenyewe, unapambana, lakini ikitokea mistake ukajaribu kujinyonga, tukaenda mahakamani, ile kesi inakuwaje?
Inaniangukia mimi tena.
Inakuangukia wewe mwenyewe, sawa? Kwa sababu wewe ni mali ya serikali, uli attempt kujiua.
Yeah, niliattempt kujiua. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inaleta picha ya kwamba hata sisi safari yetu hatuhitaji kujiwekea vitanzi ambavyo vitaenda kutufunga sisi wenyewe baadaye.
Tunatengeneza, ushasema kabisa tunatengeneza changamoto ambazo tunazimudu wenyewe.
Yeah. Tunazimudu wenyewe. Kwa hiyo tulifika pale na walitupokea vizuri, wale ni walezi, tuliongea nao na wakatupa vitu vingi zaidi ambavyo naamini kuna wasanii wengi, 98% ya wasanii waliopo sio Mwanza tu, mpaka nje ya Mwanza hawajavipata hivyo vitu na hawana hivyo vitu, which means sisi tuna nafasi kubwa ya kuweza kwenda sehemu yoyote na kufanya kitu chochote kile kwa uaminifu zaidi, kwa sababu wao ndio wameibeba sanaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunapofanya kitu fulani bila kuwaona wao, kuna changamoto tunazitengeneza.
Tunakuwa tumekiuka. Oh yeah.
Umeshaona? Nadhani hata wewe mwenyewe unaweza ukawa shuhuda. Nyinyi kama VOT mnafanya matamasha tofauti tofauti, lazima muende mkachukue vibali, lazima mfanye nini kwa ajili ya kutengeneza usalama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale si tuliwatem kama wazazi, na ikabidi twende tukaonane nao, tukae nao chini, tuongee nao, watusikilize, wajue nini tunakifanya, wajue tunaenda wapi.
Definitely.
Inapotokea kitu chochote kile ambacho kinaweza kikawa ni changamoto kwetu, wao waweze kuwa msaada. Inapotokea ni sehemu yoyote kuna limitations tunahitaji kupita lakini hapawezekani kupita, wao wanaweza wakawa kama funguo ya kuweza kufungua ule mlango na kuweza kupita. Kwa hiyo hiyo ilifanikiwa kwa 100% mpaka sasa hivi wao wapo kama walezi kwetu na kila kitu tunachokifanya, ndio maana tuna energy ya kutosha, kwa sababu tuna ulinzi wa kutosha pia hata tunapopiga hizo hatua.
Oh yeah.
Kwa hiyo inatupa sisi wenyewe nguvu ya kuweza kusema kwamba tunaweza kuingia sehemu yoyote na tukafanya kitu chochote kwa wakati huu hapa.
Oh yeah.
Tofauti na unaweza kukuta tofauti na watu wengine ambao wanafanya vitu vingine. Mtu anaweza akasema tufanye kitu fulani, alafu end of the time wanashtukia kwamba sijasajiliwa. Licha ya kuwa sijasajiliwa sina kibali. Hii show tuiacheni, au hii event tuiacheni, au hichi kitu tusikifanye. Lakini sisi inatupelekea kuwa open sisi wenyewe kwenye kila kitu, kwa sababu tayari tunajua kuna kitu ambacho tunakizingatia na kipo kinatusimamia.
Oh yeah. Wakati tunaandaa tamasha la kwanza kabisa, hatua number 1 pale Bambino, liliongozwa lile tukio liliongozwa na ratiba, sio?
Yeah.
Ratiba ya number 1 ilikuwa ni usajili wa marafiki wa Fivara, hususan wale wasanii, kwa maana ya kwamba msanii yoyote ambaye yuko Mwanza, ambaye yuko Tanzania, yupo duniani, anatamani kushiriki kwenye Fiv and Friends, tunamkaribisha sana. Mwisho ni tarehe fulani, na iliwekwa pale na watu wakashow up, wakaja, wakasajiliwa. Sasa natamani kujua ule usajili ndo unaotumika kuendesha matamasha yote ya Fiv and Friends, au bado pia usajili upo open, kwa maana kwamba kuna mtu sasa hivi yeye ndo kasanuka kuhusiana na Fiv and Friends?
Yaani sisi kwa bahati nzuri kila mwezi, yani kwenye kila episode lazima tutoe call for artist.
Imekaa vipi? Yeah. Yeah.
Yaani umeona hii Cheza na Rangi tumededicate kwa wachoraji.
Yeah. Oh yeah.
Call for artist ni muhimu, yani tunatoa call for artist. Na ukiangalia hata matamasha mengine makubwa, sawa, Sauti za Busara wanatoaga call for artist.
Yeah. Yeah.
Linakuwa bango pale, linakuwa na deadline, mtu una submit kazi zako, watu wanakukagua, unafaa, unaendana na sisi, huyu anaendana na sisi fresh.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sisi kwenye kila episode, yani kwenye kila hatua lazima tutoe call for artist.
Yeah. Yeah.
Yes.
Moja kati ya kitu kingine kizuri ambacho mimi kinanifurahisha kuhusiana na ninyi mnavyoendesha tamasha lenu pia ni ushiriki wa watu wa karibu sana, especially mtu kama mzazi, au sio?
Ndio. Ndio.
Namshuhudia Mama Fivara kwa mara ya pili kwenye tamasha la Fiv and Friends, au sio? Tulikuwa naye pale Bambino tukapiga na story, akaelezea pale. Juzi pia Boma Bar pale kwenye taswira halisi, Mother alitenga time kabisa akijua kwamba leo mimi ni rafiki mkubwa sana wa Fivara, lazima niwepo pale niweze kushiriki. Hiyo pia nyie natamani kusikia kutoka kwenu, inawapa nguvu kwa namna ipi pia ushiriki wa mama?
By the way, shout out to Mama Fiv.
Yeah.
Yeah, Mama Fiv.
Yeah.
Yani Mama Fiv naweza nikasema ndo shabiki namba 1 wa Fiv and Friends.
Yeah.
Yani kabla watu wote hawajasanukia mchongo, tuliosubmit kwanza kwake, akatupa baraka zake.
Yeah.
Ya, na akatupromise kwamba atakuwa na sisi bega kwa bega.
Mwa mwi.
Yani mwamwi, yani mpaka hoya, mimi waga niko emotional sana mwanangu.
Yeah. Yeah, yeah. Hiyo.
Yani vitu kama hivyo waga vinanigusa.
Sawa sawa. Hiyo kwa Magokoro imekaa vipi hiyo?
Mama Fiv.
Yeah.
Binafsi kwangu ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa kwa namna ipi?
Yeah.
Tumezoea kwenye matukio mengi tunayoyafanya.
Yeah.
Ni matukio ambayo tunakuta tupo labda tu wana ambao tunafanya na mashabiki pengine, lakini to me Fiv and Friends is very different. Na pia kwenye swala la uniqueness ndio kitu kama hichi.
Uniqueness hiyo ni
Yani ni tamasha ambalo bi mkubwa kama hivyo ni moja kati ya fans, ni moja kati ya supporters. Majojo alisahau kusema pia, yani kwenye hatua ya kwanza bi mkubwa pia alituchangia.
Yeah. Na ndo alikuwa mgeni rasmi.
Na ndo alikuwa mgeni rasmi, alituchangia hela ya venue pale.
Yeah. Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwenye kutafuta hela ya venue kuna kiasi alitupa, kingine tulichokuwa nacho sisi na wadhamini wetu wengine tukawa tumeweza kulifanikisha. Kwa hiyo bi mkubwa yuko nasi bega kwa bega. Yani nadhani sijui atakosa ipi. Kwa hiyo kila atakapokuwa amejaliwa kuwepo lazima atakuwepo. Kwa hiyo ni love kubwa sana na inanipa nguvu, lakini pia yeye mwenyewe inampa nguvu na anakuwa proud kuona kitu ambacho tunakifanya vijana wake.
Yeah, yeah.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.